Kazi ya kupambana na rushwa sio ya TAKUKURU peke yake. Kama mlivyoona leo hapa, kama anavyosema kiongozi kwamba tumehusisha makundi mbalimbali ya wadau likiwemo kundi la wakimbiaji ambalo ndio kundi lenye afya kabisa katika jamii. Kwa hiyo kwanza kabisa, kwa niaba ya kamanda wa mkoa, naomba nitoe shukurani nyingi sana kwenu nyote kwa kushiriki zoezi hili, na nafikiri watu walivyotuona mitaani wamejua kwamba leo tunakimbia na ujumbe gani kuhusu rushwa ya ngono, lakini pia kuhusu rushwa, madhara ya rushwa katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama alivyosema kiongozi wetu hapa wa Iringa Runners ni kwamba rushwa ni kitu ambacho kinaathiri jamii yoyote, haiangalii kundi la mtu, uwezo wake, jinsia yake, kabila lake. Kwa hiyo sote ni waathirika wa rushwa, na ndio maana kazi ya kupambana na rushwa ni ya kwetu sote. Sasa katika rushwa ya ngono, niseme tu kwamba rushwa ya ngono ndio rushwa mbaya kabisa katika rushwa zote, kwa sababu kwanza inafanyika juu ya mwili wako, lakini pili inakudhalilisha wewe mwenyewe utu wako na kukosesha haki, na madhara yake ni makubwa sana katika jamii. Kwanza tunaweza tukapata watu ambao hawastahili, kama alivyosema kiongozi hapa, watu wanatoa rushwa za ngono, wengine wanapata nafasi kwenye chaguzi mbalimbali ambao hawawezi kuongoza. Sisemi kwamba hapa wapo, lakini ninachosema ni kwamba moja kati ya madhara makubwa ni kupata watu ambao hawastahili, iwe ni kwenye utumishi wa umma, iwe ni kwenye utoaji wa huduma mbalimbali, na kwenye vyuo vyetu vikuu rushwa za ngono zimetamalaki sana, zimeenea sana. Na ndio maana wale vijana wote tunawaambia kwamba kataeni rushwa, na kauli mbiu yetu inasema vunja ukimya, kataa rushwa ya ngono. Vunja ukimya, kataa rushwa ya ngono. Vunja ukimya maanake ni kwamba watu wengi wanaoathirika na rushwa za ngono wanaona aibu kwenda kutoa taarifa, kwa sababu kwanza inawadhalilisha, lakini pili wanaogopa kwamba nikienda kusema yule mhusika anaweza akanidhuru zaidi, hasa kwenye upande wetu wa vijana wa vyuo na kwenye mambo ya mikopo, mambo ya chaguzi mbalimbali, kwenye chaguzi za viti maalum, si vitu gani, tunasikia kwamba kuna wakati mwingine kuna watu wanaombwa labda rushwa za ngono, vyama vyote, sisemi kwamba ni chama fulani, wale wachache ambao sio waadilifu wana hizo tabia za kutoa rushwa za ngono na kuomba rushwa za ngono. Kwa hiyo rushwa ya ngono ni mbaya, inaathiri uchumi wetu, inaathiri maendeleo yetu. Lakini pia katika kipindi hiki tunakoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunachowaomba TAKUKURU ni kwamba tuwe makini, tuchague viongozi ambao ni bora, ambao watatuletea maendeleo. Tusiangalie tu kwamba mtu huyo ana hela, amenipa sijui fulana, amenipa vitu gani. Angalia yule mtu ambaye anakufaa wewe katika kuleta maendeleo. Kama mnavyoona saizi mnakimbia huko barabarani, lami ziko maeneo mbalimbali. Hizi lami ni maendeleo na zinapatikana kwa sababu vitendo vya rushwa vinadhibitiwa, si ndio jamani? Kwa hiyo ina maana kama nanyi mkichagua viongozi bora kuanzia ngazi za serikali za mitaa, ina maana wale watakuja kutusaidia kuja kupata viongozi bora kwa ngazi za kata na ngazi za wabunge mpaka rais, si ndio? Kwa hiyo tunachowaomba TAKUKURU kwamba nendeni mkajitokeze kupiga kura, lakini sio kujitokeza tu, mkapige kura kwa yule mtu ambaye unaona kweli atakusaidia. Sawa ndugu zangu? Rushwa ni mbaya. Rushwa inaathiri jamii, rushwa ni adui wa maendeleo, rushwa adui wa haki. Rushwa na ustawi wa nchi ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo tunachowaomba TAKUKURU mkoa wa Iringa, tunawakaribisha kwanza ofisini kwetu pale kutoa taarifa. Namba yetu ni 113 na namba ya kamanda wa mkoa ni 0738 15 00 84, 0738 15 00 84. Kwa hiyo ukiona kuna vitendo vya rushwa vyovyote vinajitokeza kwenye jamii, kwenye miradi ya maendeleo, na tujue kwamba hata kazi ya kusimamia miradi ya maendeleo ni ya kwetu sisi wananchi, kwa sababu sisi ndio tunaoathirika na ile miradi. Ukiwa na mradi mbovu, ina maana sisi ndio tutakaoumia. Kwa hiyo tunaomba tushirikiane kwa pamoja tuweze kuiondoa rushwa. Asanteni sana.
Tunaishi kwenye jamii na makundi hayo unayoyaona yanashughulika na shughuli mbalimbali. Wengi ni watumishi wa umma, ni wajasiriamali, madereva wa vyombo vya usafiri, maafisa usafirishaji. Kwa hiyo platform hii ni platform maalum mmeichagua, na ujumbe mnaokusudia kuupeleka utakwenda kufika, kwa sababu wanaishi kwenye jamii na wanafanya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo mmechagua sehemu sahihi ya kutoa ujumbe. Na sisi sio kama watu ambao hatuathiriki na matendo ya rushwa katika nchi yetu. Sisi kama makundi ya mazoezi, makundi ya kimichezo, mchezo wetu pia kwa namna moja au nyingine umeathiriwa na rushwa. Kwa hiyo mimi nilifurahi kama mwenyekiti wa Iringa Runners kupata nafasi hii ya kusema neno kuwa muendelee kutoa ujumbe, muendelee kushirikiana na sisi kwa sababu hata sisi tumeathirika. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ambapo hapa ndani kuna wagombea mbalimbali na wengi wameathirika.
Walipoonyesha nia ya kuchukua labda fomu, viongozi walikuwa na mamlaka ya kutoa fomu, waliwataka labda rushwa ya pesa, lakini pia rushwa ya ngono. Kwa hiyo ni wakati mwafaka wa kuungana na TAKUKURU katika operation, katika programu hii special ya kupambana na rushwa, hasa rushwa ya ngono.
Naitwa Agnes Makarius Mwakasala, ni afisa wa TAKUKURU mkoa wa Iringa. Siku ya leo tumeungana na wadau katika jogging ya SEPESHA RUSHWA. Kama ilivyo ada, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa tunafanya mapambano dhidi ya rushwa tukishirikiana na wadau. Kwa hiyo leo tumeungana na SEPESHA RUSHWA ambao ni miongoni mwa wadau katika mapambano dhidi ya rushwa, hasa tunapoelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa, kwamba tunahimiza watu wagombea waepuke vitendo vya rushwa, hata wale wananchi wasichague viongozi kwa kufata kwamba kiongozi amekupa nini, bali chagua kiongozi ukiangalia sifa ya kiongozi na atafanya mambo gani kwa jamii katika miaka 5 hiyo atakaochaguliwa. Lakini mbali na uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia tunatoa elimu juu ya rushwa ya ngono hasa katika vyuo vyetu. Hapa Iringa tuna vyuo mbalimbali, lakini tunaamini ya kwamba huko vyuoni kuna vitendo hivyo vya rushwa ya ngono. Kwa hiyo tunahimiza wanachuo wanapopata changamoto kama hiyo wasisite kuja kutoa taarifa zao mapema katika taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Tupo maeneo ya Gangilonga. Kwa hiyo wanachuo, ondoa hofu, ondoa mashaka. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ipo kwa ajili yako na ipo kwa ajili ya kukusaidia. Unapotoa taarifa vitendo vya rushwa kwa wakati, ndipo changamoto ama tatizo linatatuliwa kwa wakati na ushahidi unakuwepo mzuri. Kwa hiyo tusisite kutoa taarifa vitendo vya rushwa. Tuna njia mbalimbali, unaweza kufika ofisini ama ukapiga simu. Tuna huduma ya simu ya bure ya 113, hiyo ni ya masaa 24. Kwa hiyo karibuni sana wananchi, mpate huduma ya TAKUKURU pasipo hofu na mashaka. Asanteni sana.